Hii ni kutokea hapa hapa Dodoma Zura. Ehe, mipango hapo.
Ndio.
Bwana mipango kulizuka kizaazaa.
Mipango na nini? Maana mipango kazi yake kupanga panga mipango na nini? Mipango haijakaa sawa.
Mipango hakuna mipango ambayo imefanyika.
Mipango imeenda hovyo.
Mipango imeenda ovyo. Bwana, kuna bwana mdogo alikuwa anachunga ng'ombe.
Mipango imeenda hivi vululu vululu.
Yani alikuwa anapita na ng'ombe wake barabarani. Lakini cha kushangaza,
Lakini si kuna sehemu ya kuchungaga ng'ombe, kwa nini barabara?
labda alikuwa anarudisha nyumbani.
Au ndo tena ndo njia inabidi tena apite.
Tabidi tena apite. Lakini kufika katikati wale ng'ombe wakasimama, wakawa wanashindwa kuendelea na safari.
Au labda waliona kitu.
Si umenielewa vizuri? Na wamesimama kwenye kituo hii ndo wasimame zuri.
Au labda wametoka safari ndefu, labda hawajashiba.
Wamegoma wanarudi nyuma.
Au labda ndo ilikuwa ndo muda sasa kwenda kula, labda wanapika kwenye majani.
Hapana.
Labda mtu anakata, jamani kwani na njaa tena.
Hapana. Kwa ile video ambayo nimetumiwa, ilikuwa sio kwa staili hiyo. Wale ng'ombe walisimama, badala yake wakaanza kugeuza. Wakawa wanarudi walipotoka. Kwa hiyo kila wakirudishwa kuendelea, wakifika lile eneo wanasimama.
We. Waliona nini sasa huko mbele wanapotaka kupelekwa?
Mimi na wewe hatujui. Lakini shukrani sana kwa Gift Sepetu ambaye ametusogezea hili tukio la ng'ombe.
Kwa hiyo ng'ombe walikuwa hawaendi.
Ng'ombe walikuwa waendi.
Licha ya kuchapwa bakora wapi?
Licha ya kuchapwa bakola, lakini wameganda pale pale.
Na wametandikwa sasa.
Wametandikwa, na kuna muda alikuwa na mimi sikupenda, kuna muda alikuwa anawapiga mpaka kichwani. Sasa ilikuwa sio sawa kiusalama.
Maskini.
Ukitazama ile video ilikuwa anapigwa.
Kuna ile haki za wanyama, wanyama nao wana haki zao.
Wana haki zao. Huwezi jua wameona nini mbele mpaka kugoma kuendelea na safari.
Ndio. Kwa hiyo yani kwamba unawapeleka wanaenda afu wanageuza wanarudi.
Wakifika lile eneo hawaendelei. Wanageuka, wanarudi walipotoka.
Tu umesimama.
Wanachapwa fimbo waende mbele, wakifika kwenye lile eneo hawaendelei na safari.
Wanarudi tena.
Wanarudi tena. Sasa hii kwa faida ya msikilizaji, kwanza tumsikie Gift, lakini kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pia watakutana na hii video.
Dazura, hawa hapa ni ng'ombe. Ng'ombe hawa hapa wametoka huku wanaenda hivyo. Wakifika niko kituo cha bodaboda hawawezi kuvuka. Yaani wanagoma na wanarudi wanakimbia. Ng'ombe hao hawavuki kwenye kituo cha bodaboda. Sio kituo cha bodaboda kina shida gani kwenye eneo kwenye kituo cha bodaboda hawawezi wakaenda yani wakavuka hilo eneo kabisa. Yaani ni mara ya tatu wanaenda, wakifika pale wanarudi, wanaenda wakifika pale wanarudi. Umeona ni maajabu haya Dazura Mwinyi na Mobaba. Mambo ndo hayo hapo jamani. Ng'ombe hawavuki. Umeona ng'ombe kwa hawavuki hao? Pale ndo mwisho wao. Hawavuki kabisa, wanarudi nyuma wanakimbia, wanarudi nyuma wanakimbia. Umeona? Ng'ombe amegoma kurudi, wanapigwa na kupigwa pale hawawezi wakaenda. Na wanarudi pale, wanarudi na mbio, wanarudi na huko. Umeona? Wanarudi mbio, utaona yani wanageuza mbio, yani mbio sana. Umeona wameganda na kuganda. Hawatembei. Umeona? Ng'ombe hawatembei kabisa. Ng'ombe wanagoma kurudi dada. Ng'ombe hawezi, yani bado wamesimama. Umeona ng'ombe hao? Wamesimama hawaendi. Yaani kote wamepita vizuri hapo hawasimama, bora wapigwe lakini hawavuki hiyo sehemu. Umeona hawavuki na waendi mbele zaidi ya hapo. Wamekuja mpaka huko Saruni, wameingia ndani ni heka heka huko maeneo ya mipango kwa mbunge ni furu heka heka. Yaani pale wamepigwa. Unaona wamepigwa hivyo Dazura. Ng'ombe wale hawavuki. Wanarudi tena huko. Utaona tu hawana dakika kadhaa unashangaa wanarudi tena huko.
No. Sasa hii story hii utakutana nayo pale kwenye mitandao ya kijamii pale. Ingia pale Instagram, YouTube, andika tu CFM Tanzania utakutana nayo yote.
Utaona ng'ombe.
Na hao ng'ombe wasiotaka kwenda wanataka nini?
Ng'ombe hawaendi. Wanakula kichapo lakini hawasogei.
Hayo ndo maajabu.
Hayo ndo maajabu.
Maajabu saba ya dunia na hili tunaliona.
Sasa natamani tu wapate hata ng'ombe moja tu apate kauli ya kuzungumza.
Ng'ombe? Ng'ombe tena azungumze au mwenye ng'ombe ndo azungumze?
Sasa mwenye ng'ombe mwenyewe haelewi, ndio maana anawalazimisha twende.
Sasa wewe ng'ombe ndo unaenda kuzungumza naye nini?
Ndio maana nakwambia natamani Zura.
Yaani ulikuwa unatamani kama wangekuwa wanazungumza.
Yani ungetuambia kuna nini mbele?
Kwani mnaona nini?
Mnaona kitu gani?
Mnaona kuna nini?
Kwa sababu mwenye ng'ombe mwenyewe hajui, ndio maana anawalazimisha kuwachapa twende na safari, lakini wenyewe wamegoma.
Na ndio maana nazidi kuwachapa tu. Da.